Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, moja kwa moja. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, yesterday Margaret Nduta, Mkenya ambaye yuko pale Vietnam, ambaye aliweza kupatikana na madawa za kulevya. Kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, jana hakuwa kwa list ya watu ambao walikuwa wanapaswa kunyongwa. Unajua guys, Vietnam daily tuko na watu ambao huwa wananyongwa daily. Tuko na list ama wako na list ya kila mtu na siku yake ambaye anapaswa kunyongwa. So yesterday mambo yalikuwa yamechemka chemka zaidi. And William Ruto anafanya polepole. And William Ruto, we elected William Ruto kufanya mambo kama haya, kutetea watu kama hawa, because yeye ni rais wa Jamhuri la Kenya. Lazima uweze kutambua iwapo Mkenya yuko nje ya nchi amepatikana na maovu, lazima aweze kuinstruct yule ambaye ana deal na foreign affairs ambaye ni Prime Minister Musalia Mudavadi. But now William Ruto ameenda polepole zaidi. Things are getting worse in Vietnam. And yesterday, Senator Onyonka said this one: I wrote to President Ruto to intervene and free Margaret Nduta from the jaws of death in Vietnam. Margaret is a Kenyan, and it would be a correct if she was repatriated back to the country to be tried within our laws over the crimes that she is being accused of. Ruto should have already made a personal effort in his capacity to initiate diplomatic negotiations. Richard Onyonka. And things are not good, guys. And in this video, don't try to swipe up this video, because huyu dada yetu yuko pale Vietnam, and anytime from now mambo yake yanachemka completely, because yesterday hakuwa kwa list. What about today? Mambo yamechemka, and I want just to speak. Nataka kama Mkenya uende kwenye comment section. Please guys, say something. Kama ni maombi, anza kuomba kwenye comment section aweze kusaidia huyu sister wetu ambaye yuko pale Vietnam. We understand that huyu Nduta alikuwa anatumiwa, then akaweza kupatikana. So in this video, don't try to swipe it up. We want just to cover kila kitu ambacho kinajaribu kufanyika hapa nchini Kenya. Tuangalie even wazazi wake ambao wako ndani ya makanisa, they are now fasting about Margaret Nduta aweze kufaulu kuchomolewa pale ili aweze kurejeshwa hapa, even if kama ni kumfungulia mashtaka hapa nchini Kenya, basi yaweze kufanyika. Unaona watu wangu, hizi doo ambazo William Ruto anapeana kwa makanisa zinafaa ziweze kuokoa watu kama hawa. Unaona watu wangu, because unajua mtu akinyongwa pale itakuwa aibu zaidi. Rais William Ruto yuko pale. So we want us just to face this video to cover kila kitu. But before listen guys, ensure ume like video. Kama kawaida, I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe. So sina budi ila kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana na kupiganie na kutetee saa hii ili ukaweze kuprosper. Na zile moments tunaenda kuombea Margaret Nduta kwenye comment section, acha Mungu pia aweze kutenda miujiza ili aweze kufaulu saa hii kwa maombi yako. Unaona watu wangu, because your prayers, unajua guys, si eti tutangoja mtumishi wa Mungu aweze kusimama na maombi kisha tumsikize akiomba. Even you guys, kwa imani yako na kwa maombi yako, Margaret Nduta anaweza kufaulu. Kwa hivyo guys, without wasting time, let us face this video. First of all, tunaangalia jinsi ambavyo prayers, makanisa yameanza fasting because of Margaret. Unajua mtu kunyongwa sio hivi hivi venye unafikiria watu wangu. Hilo ni tendo ambalo sio sawa, especially hapa nchini Kenya. Sikiza.
But this is beyond our capacity. This is beyond what we can do. Ngai witũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mwana wake oragwo. Ko ũtangĩigua tha tu Ngai ũhanyũke harĩa nyina atangĩkinya. Ko ũtangĩigua tha ũhanyũke harĩa thirikari ĩno ĩtangĩkinya. Ko ũtangĩigua tha tu ũhanyũke harĩa tũtangĩhota gũthiĩ. Ũcio nĩ nyina wa mũndũ wetereire kũragwo akĩmethera. Ũcio nĩ mwarĩ wa nyina na mũndũ na rĩngĩ arathiĩte nĩgetha ithe na nyina maikare wega, arekora ũru-inĩ. Ngai ko ũtangĩnjigua tu na nĩ ũiguaga. Ko ũtangĩthaithĩka tu Mwathani, tũigue riboti ya mwanya. Mathaa make ma gũitwo Ngai tũigue nĩguo wahonokania. Mathaa make ma kũrutwo muoyo tũigue nĩguo wamũtũria, tondũ we nĩwe ũtũranagia muoyo. Ngai igua tha tu, gitĩra muoyo ũcio Ngai, muoe ihinda rĩngĩ. Give her another chance. Give her another chance. Ndũmũhe mweke ũngĩ Ngai, atũreraga andũ nĩ kũrĩ Ngai warũgamirie maũndũ akĩmũhotanĩra. Kaĩ Ngai ũtangĩnjigua tu ũgarũre itua rĩaku.
Unaona watu wangu, hilo ni kanisa ambalo liliweza kujitokeza kuanza kuomba na kutubu na kufanya na kufunga kwa ajili ya huyu Margaret Nduta. Na usahau ya kwamba mambo pia yamechemka youths hapa nchini Kenya, pale kwenye bunge la wananchi, and even Peter Salasya is also coming commenting what is going on. Raila Amolo Odinga and William Samoei Arap Ruto. Unajua Raila Odinga, unajua vitu kama hizi zinafanyika, Raila Odinga hawezi ingilia kati because anaona ya kwamba William Ruto will use a lot of money instead of giving him. Unaona, Raila Odinga hawezi address vitu kaa hizi. Hawezi address vitu kaa hizi. Raila Odinga saizi angekuwa nje opposition, angekuwa amesha address kitambo sana. Sijui kama anadanganya ama anaongea ukweli watu wangu. Sikiza.
So guys, what Kenyans have shown about the Nduta thing is matter in Vietnam, that Kenyans love each other, that Kenyans care for each other. Kenyans are very merciful people. And that's why Kenya is a beloved country, a very united country. And mine is to ask the embassy of Vietnam, because I do believe that they have the consulate in this country, to also put in because of the unity. Because what Nduta said is that she was used and now she should be given another chance and do the investigation to find out the real perpetrators. Because if we don't get the root cause of who are the drug peddlers, then they will not be healing getting the real solution. So they must set Nduta free, and this one is to go directly to the embassy of Vietnam and the High Commissioner of Vietnam to make an urgent call there, because she's used because Kenyans are suffering. And this one has exposed Kenyans that we need to do a lot as a country and create job opportunities within here. And another thing that I've learned about this story is that the only person that Kenyans like their citizens, the only person that they hate in this country is Raila Amolo Odinga, because he's a traitor, and that's why they could not stand in solidarity with Raila Amolo Odinga, because him Is a traitor. He lies to Kenyans that he's together with them, but at the same time, he's lying Kenyans and going to join the perpetrators, the oppressors. And that is why Raila should go and ask, why are they Kenyans standing in solidarity? Like if they do or die for Nduta. Why? But he himself, when he was going for the AUC, people were celebrated when he failed to get it right. And I want to pass through this message that Raila should learn that Kenyans know him well, and he should leave alone Kenyans alone. Kenyans can stand on their own and address their issues internationally and globally and be heard. We want to tell the political conman that you are not going to be taken serious anymore. You like tensions. Now you are lying to Ruto that this country was being taken a coup by the military. You want now to bring a military again through your conmanship by bringing military in your conmanship, by colluding, trying to create your importance, how important you are in this government. The spirit of Kenyans to fight for Nduta should teach Raila Amolo Odinga lesson. That Raila Amolo should go and sit down in Bondo and sit down with his grandchildren so that he can have that statesmanship, be a person who will be respected. Story oh, ati ulikuwa unatoa, ati tukatoa meno ngo, ati sijui simba akabaki kibokeo. Hizo ni story. It's not Raila who only fought for the democracy of this country. We have so many people who have fought for the democracy of this country called Kenya. And we will not allow his conmanship. He might not be the one who fought for. People like Kina Paul Muite have been there. Kina Matiba have been there, who fought for this democracy. And many more other people. But if he's saying that he fought for, why was he joining hands with Moi? He joined hands with, if he said that, why was he joining him? So this one, the story of Nduta should be a very big lesson to the political conman that is frustrating us and removing us in committees. We will stand firm and tell him off.
Sisi kama bunge la wananchi ya Jacaranda tunasema pole kwa familia ya Margaret Nduta. Tunasema pole kwa hiyo familia. Baadaye ni uchungu kabisa, ni kitu uchungu. Na kama tulidhani president yetu angeweka mkono, lakini imeshindikana. So huyo mtoto wetu alihukumiwa kifo na ananyongwa leo usiku. Ni kitu ya uchungu kabisa, sio mambo ya ukabila, ni kitu ya uchungu zaidi. Na hii kuwe funzo kwa msichana yoyote ama kwa mtu yoyote. Ukipewa parcel, jaribu kuangalia ndani. Saa hii msichana anaenda kunyongwa kwa kitu hajui, kudanganya, anaenda kupewa kazi. So tumesema pole kwa hiyo familia. Nimesikia wengine wanaongea mbaya, oh, ati anyongwe tu, ati ni Mkikuyu. Umbafu wewe. Ingekuwa ni sister yako. Ingekuwa ni sister yako. Ni kitu ya uchungu. Ni kitu ya uchungu kwa Wakenya. Na hii itabaki, hatutasahau kitu yenye mtoto wetu alifanyiwa.
So sio mambo ya ukabila, tumesema pole. Wacha niingie kwa mada ya jana, kitu ilifanyika jana, Mr. Speaker. Ati Raila jana, Macharia aliconfirm ati kumbe Raila Amolo Odinga anasindanga,
Lakini
atanyang'anywa.
aje
So ziliyopita si ndwele. Raila alikuwa ameshinda, alikuwa ameshindwa, saa hii hatuhusu na tuna haja nayo, na hata usituambie Macharia, usituambie Raila anasindaga. Inatusaidia na nini? Hakuna tunasaidia nayo. Ati tena wanakuja kucheka na Raila, ati ndio tena Raila kuje, ati Ruto aende nyumbani, waone Raila ni mzuri. Raila usijaribu, baba usisimame.
Hawa.
Raila usisimame,
Yes.
we bado ni mbaya. Walisema heri Ruto kuliko Raila, heri Ruto kuliko Raila. Wacha Wakenya wateseke, hii ni mzigo yao. Sasa ndio walileta Raila akauza sera zake, wakasema hapana, ni hasla. Ruto akakwambia mama yake alikuwa anauza mayai, ukakubali mama ya Ruto alikuwa anauza mayai, na mimi na support Ruto 100%. Wamefanya na Uhuru Muigai Kenyatta miaka 10. Ruto kunywi, Uhuru alikuwa anakunywa, anadanganya Uhuru, anaenda kwa baa, huwa anapima Uhuru penye ameweka pesa, anabeba yote. Kesho yake anadanganya Uhuru, unaenda kwa baa. Bwana Ruto ako na pesa hizi 20 milioni mnasema bado. Unasikia Ruto ako na trela pesa kutoka hapa.
Wewe unataka kurabu usiku manane hapa.
Wewe wacha mchezo bwana.
Amegrab side yake bwana.
Wote kurabu uta usiku nane hapa.
Baba,
Wacha ingie.
Kwani bunge imekuwa ni Waluya?
Wajala wacha kaa hii side. Okay.
Niko na uchungu sana.
Wacha kae hapa.
Mr.
Mmoja wacha kae hapa.
Speaker, nikimalizia, I think kila mtu hakuna mwenye nasikia vizuri, kila mtu anaumia. Ulipigia Raila kura, unaumia. Ulipigia Wajackoyah, unaumia.
Ulipigia Zakayo.
Ulipigia Ruto, unaumia times 2.
Ulipigia vampire.
Bwana, Wakenya si wajinga.
Sasa tumechanuka.
Wakenya si wajinga.
Sasa tumechanuka.
Ngagoi. Wakenya si wajinga bwana. Ati seneta mkubwa anakuja kuambia Raila Amolo Odinga ati ndio Raila ni mzuri, asimame 2027.
Anaitwa Seneta Nyutu.
Seneta Nyutu,
Joe Nyutu.
uko na bahati, nimefunga. Ningekuambia kitu mbaya sana
Joe Nyutu.
bwana. Raila alisema vizuri jana wakiwa na Sifuna.
Mano baba.
Sifuna alisema kitu walisign ni mambo ya vitu Wakenya kupotea potea, hii hakuna tena.
Na tunataka amani.
Lakini Wakenya
Amani ndio inahitajika. Baba. Baba. Agwambo Keregezi.
bwana ati unapata mtu ati Ruto anaenda Umoja. Mr. Speaker,
Wacha ongee.
Ruto anaenda Umoja. Mtu anatoka Kibera miguu mpaka Umoja, ati kitu anamleta ati kuja kuambia William Samoei Ruto ati hiyo ni uongo.
Uona uongo.
Tena kumaliza tena anarudi miguu. Heri mwizi mwenye ameiba simu ametoka na kitu.
Yaani mtu anatembea miguu. Ati kitamleta tu ati wacha tu mimi niende niambie William Samoei Ruto ati hizo vitu ni uongo.
Bwana Ruto na amevaa gumboot. Kwanza wale kazi mtaa walitembea mguu wote
So mimi naomba baba yetu Raila Amolo Odinga, oh, hatutaki tena tuibiwe mara ingine,
one pig na tutaibiwa.
na hatutaki tuibiwe. So baba Raila Amolo Odinga, Raila
Hakuna Chebukati mwingine hapo, hakuna Chebukati mwingine hapo, hakuna Chebukati mwingine hapo tena. Ukienda Chebukati, go at your own risk. Ukienda hapo, go at your own risk.
koro itie ka wuo, isachiko mondo awuo, isachiko mondo awuo.
Otieko, otieko, otieko wuo.
Apenjo ni ati itie ka wuo.
Go baba.
Otieko, otieko, otieko ya.
Anga pandi omera in.
Kigoe.
Anga go dhogi no ma.
Go
Kosa mi wach gima dawacho.
wapi
Malizia bwana, ongea. Omero miya clip no ya.
Wuo. Wache wuo.
Eh, wene wene. Mwachie. Mwachie bwana. Ah, Wanjala mwachie.
Unajua hii ni mbaya, mtu hawezi toka kando anakuja anaongea na watu wengine.
Wuo matin, wuo matin. Kidogo tu dakika moja.
Nzuri. Hakuna venye mtu atakuja apewe nafasi na
Kwa dakika yangu moja
Unakaa kama
anakuja
wacha aongee.
Wetangula na Wetangula anaenda kama MCS wengine.
ongea nani? Naitwa.
Unaona watu wangu, and even TV47 pia waliweza kutuandalia habari kama hii. Sikiza.